So we binafsi, au sio bana, mziki tunaujua una ugumu wake, au sio?
Aha.
Lakini pia kila mtu anakutana na changamoto anazozijua yeye kwenye mziki ambao anafanya. Kuna watu wengine wanaona kama mziki sasa hivi umekuwa mrahisi sana.
Aha.
Kwa upande wako wewe unajiweka wapi?
Mhm.
Unaona mziki kama ni mwepesi na mtu mwingine anayetaka kuingia labda kufanya mziki njia ni nyepesi, au kuna ugumu ambao unaona da kwa ambao hawajaanza ni kipengele?
Mhm. Aha. Aha. Naweza sema muziki saizi, I think we tuko na a lot of tools at our disposal. So kuna two things zenye watu wanafaa kuelewa right now. Kuna talanta na kuna biashara ya muziki. There's the music business side of things. So hizo vitu mbili zafaa kushikana ndo iweze kusaidia muziki ku evolve na kufanya na kwenda kufika zile, to the heights that it's supposed to get to.
Yeah.
So yeah, as long as kama msanii ukiweza elewa tu the music business side of things na ujue hiyo ni tofauti na talanta, alafu you find a way to merge the two, utakuwa tu sawa. Na apart from the music business side of things, hapo ndio ina entail kukuwa na the team. Ile team lazima ukuwe na watu watakushika mkono vizuri ndo uweze kuzidi ku push your craft.
Sahihi. Yeah.
Alafu apart from the team unahitaji PR marketing ni kitu kubwa sana. Usikae sana ukingoja watu wakutafuta, watu wakutafuta, lazima uende. You have to put yourself out there. So ukitaka, like kama for example, kudos to Diamond, for example, like the new project with Ciara, amazing bonge la track, bonge la kazi, like that's amazing. Hiyo sasa watu kule America pia, like they're able to see, oh, maybe wenye wako wanaelewa ama now they have a chance to know, you know what, hey, I like the way this guy sounds, that is different.
Yeah, sure.
Yeah, so you have to tap into other markets as well, and the only way to tap ni kwenda kucollaborate na kufanya kazi nao. Don't be afraid kutoka out of your comfort zone. Yeah.
Okay.
Fresh Weekend. Fresh Weekend.